Mvutano kati ya Marekani na Urusi umeongezeka huku pande zote mbili zikifanya majaribio ya silaha na kubadilishana vikwazo. Rais Donald Trump wa Marekani aliingia madarakani akiahidi kufanya mazungumzo na Putin ili kusitisha vita vya Urusi na Ukraine, lakini hadi sasa mapigano yanaendelea na mazungumzo yamekuwa magumu. Mwanzoni mwa muhula wake wa pili kulionekana kuwa na mwanga kidogo pale Marekani na Urusi zilipokutana na kufanya mazungumzo ya ana kwa ana, huku marais hao wakizungumza mara kwa mara kwa njia ya simu. Hata hivyo, hatua za wazi kuelekea kusitisha mapigano hazijawahi kufikiwa. Trump alimtegemea sana Steve Witkoff, mshirika wake wa zamani na wa muda mrefu, kama mjumbe maalum katika mazungumzo na Urusi, lakini wanadiplomasia wengi walisema Witkoff hakuwa na uzoefu na mambo ya kidiplomasia na mara nyingi aliondoka Moscow akiamini kwamba Putin alikuwa tayari kufanya ustahimilivu, jambo ambalo halikuwa kweli. Kwa mujibu wa chanzo cha Kremlin, Witkoff hakuweza kuelewa misimamo ya kina ya Urusi na mara nyingi hakuwasilisha msimamo wa Marekani kwa usahihi, jambo lililoleta mkanganyiko kati ya pande hizo mbili. Mkutano kati ya Trump na Putin huko Alaska mnamo mwezi Agosti uliishia bila matokeo yoyote. Taarifa zinaeleza kuwa Trump alipendekeza kupunguza vikwazo na kuongeza biashara kama njia ya kupata suluhu, lakini Putin alitaka Ukraine ikabidhi udhibiti wa maeneo ya Donbas, jambo lililomkasirisha Trump. Baadaye alikiri hadharani kuwa msimamo wa Putin umekuwa thabiti, anataka Ukraine iwe huru kijeshi, ipunguze jeshi, itoe dhamana kwa lugha ya Kirusi na kukubali udhibiti wa Urusi katika maeneo kadhaa nchini humo. Marekani na Ukraine wanataka kusitishwa kwa mapigano kwanza na kukataa masharti ya Urusi. Donald Trump hapo awali alionekana kupenda makubaliano ya kugawana ardhi. Mwanzoni alisema Crimea itabaki Urusi na baadaye alizungumzia mabadiliko ya maeneo. Wakati wa kukutana na Zelensky, Urusi pia ilionyesha kubadilika kidogo, lakini bado Urusi inalitaka eneo lote la Donbas. Jaribio la kuandaa mkutano wa kilele nchini Hungary lilishindikana baada ya mazungumzo ya awali kati ya mawaziri wa mambo ya nje Marco Rubio na Sergei Lavrov kutofikia hatua. Urusi ilituma madai mapana ambayo Marekani iliona hayatekelezeki. Rubio alisema haiwezekani kufanya mikutano bila matokeo halisi. Wakati huo huo, Ukraine na Ulaya walifanya juhudi za kumshawishi Trump kwamba kutia saini makubaliano haraka kungehatarisha usalama wa Ulaya. Hatimaye Trump alipunguza msimamo wake mkali dhidi ya Ukraine na kuonyesha kuwa Urusi haikuwa tayari kwa makubaliano ya kweli. Mwishowe Marekani iliweka vikwazo vipya dhidi ya Urusi, lakini Putin alisema havitabadilisha msimamo wa Moscow. Hivi karibuni Urusi imefanya majaribio ya kombora la nyuklia, ishara kwamba mazungumzo bado yamekwama na mvutano unazidi kuongezeka. Endelea kuifuatilia BMTV Tanzania.